TFRA, mbolea bora kwa wakulima wote.
Tumesaini mkataba kati ya taasisi zetu, taasisi ya Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania, Kampuni ya Mbolea Tanzania na GST.
Lengo la mkataba huo ni kusaidia upatikanaji wa malighafi za uzalishaji wa mbolea Tanzania.
Lengo kubwa la MOU ni kusaidia upatikanaji wa madini ya uzalishaji wa mbolea nchini. Labda Watanzania tukumbuke kwamba mbolea inayotumika nchini, karibu asilimia 90 ya mbolea hiyo huagizwa kutoka nje. Sasa kwa utajiri wa madini tulionao nchini, tumeweza kubaini kwamba tunaweza tukaisaidia nchi yetu kuepukana na uhitaji mkubwa wa dola ya kuagiza madini, raw materials za uzalishaji wa mbolea, ambapo kwa mkataba huu sasa taasisi hizi tatu zitaenda kusaidiana katika kuhakikisha kwamba utafiti unafanyika wa kina wa kubaini madini mbolea ambayo yanaweza kutumika kama raw material ili yaweze kusaidia kuongeza uzalishaji wa ndani.
Umuhimu wa mkataba ni kuongeza upatikanaji wa malighafi za viwanda vya mbolea vya ndani na kuchochea uzalishaji.
Tunaelewa kwamba kwa mwaka huu mahitaji ya mbolea ni karibu tani 848,000, na tunaamini kwamba tukiweza kuzalisha mbolea nchini ni kwamba mahitaji ya fedha za kigeni ambazo zinatumika katika kuagiza hizo mbolea yatakuwa yamepungua na kuweza kusaidia kutumia fedha hizo katika maeneo mengine. Lakini vile vile ni kwamba mahitaji ya mbolea yanazidi kuongezeka, na hili limesukumwa kwa kiasi kikubwa sana na nia ya Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo alianzisha na alipelekea kuanzishwa kwa ruzuku ya mbolea ambayo kwa kiasi kikubwa imesukuma matumizi ya mbolea na uhitaji wa mbolea nchini.
Ni yapi matarajio ya mkataba huo?
Tunatarajia huu mkataba, MOU tuliyosaini leo, kwanza inaanza kutumika immediately na matokeo yake tutayaona, lakini kwa kiasi kikubwa itatusaidia sana kuweza kubaini maeneo ambayo mbolea hizi zina madini ya mbolea yanapatikana, lakini kwa kiasi kikubwa sasa yale madini mbolea yakishapatikana tunaweza kuyatumia sasa kama raw materials kwa ajili ya kukuza uzalishaji wa mbolea katika nchi yetu.
Mkataba huo ni mustakabali wa mashirikiano kati ya wadau wa mbolea na kilimo kwa ujumla wake pamoja na sekta ya madini nchini.
Makubaliano haya ya leo yanakwenda sasa kuibua ni kwa namna gani mkakati uwekwe kama nchi ili malighafi hizo sasa zitumike kwa ajili ya kuzalisha mbolea hapa nchini. Kama tunavyofahamu, mahitaji pia ni makubwa. Sasa hivi tunazungumzia mahitaji ya mbolea ya tani milioni 1 na asilimia 10 tu ndio ambayo inazalishwa ndani. Asilimia 90 inatoka nchi za nje. Kwa hiyo tuna bili kubwa ya kulipa mbolea takriban dola milioni 300 400 kwa ajili ya mbolea hizi. Tukizalisha kwenye soko letu la ndani kwa malighafi zetu za ndani, tutapunguza uwezo wa kuzitumia hizo hela, zitabaki ndani kwa ajili ya matumizi mengine, lakini pia tutazalisha ajira na kuzalisha mbolea kwa wakulima wetu kutokana na afya ya udongo kule ambako mbolea zinahitajika.
Katika kutoa taarifa, sisi kama GST kwa kuwa ni custodian wa taarifa, tulihusika katika kutoa taarifa ambazo zitawezesha kutoa dira kwamba je, hayo madini ambayo tunaita ni madini ya kutengenezea mbolea yapo au pia ni madini gani? Sasa sisi kama taasisi tulitoa hizo taarifa na kuonyesha hayo madini yako maeneo gani, lakini pia ni madini gani. Hizo taarifa pia ndo zimepelekea kumekuwa na mwendelezo wa vikao vya kimaamuzi kutokana na hizo taarifa ambazo sisi tumeweza kuzitoa. Hivyo ndio kazi ya taasisi yetu kuhakikisha kwamba tunaonyesha rasilimali hizo ambazo ni muhimu katika kutengeneza malighafi za mbolea zipo na zinapatikana maeneo yapi. Sasa hatua inayofuata Pia tumeshashauri kitaalamu kwamba nini kifanyike baada ya kufanya kuona tathmini kwamba madini mengine ambayo yanatumika kutengeneza hizo malighafi yanapatikana nchini. Kwa hiyo taarifa imeandaliwa na imewasilishwa kwa viongozi kwa ajili ya hatua zaidi.
TFRA, mbolea bora kwa wakulima wote.